BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kuongezeka kwa mapato katika manispaa yetu imetokana kukubali mabadiliko na kuachana na fikra za kulalamikia kupungua kwa baadhi ya vyanzo vya mapato kwenda mamlaka nyingine. Naibu Meya Manispaa Mjini Khadija Ame Haji amewaeleza waandishi wa habari mara baada ya kuongoza mkutano wa madiwani wa wilaya Mjini Unguja.
Ni ule upandishwaji wa mapato kwa wenzetu watendaji, na hii imetokana na michangio ya waheshimiwa madiwani wa vikao vyetu mbalimbali ambavyo tunavifanya na kikao chetu cha robo ya tatu, kuwahamasisha kwamba kwa hatua tuliofikia sasa si muda tena wa kufika hapa na kuzungumza kwamba vianzio vya mapato vimepungua kutokana na kuondoshwa kwa baadhi ya vianzio vya mapato kuelekea mamlaka ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo baraza likawataka watendaji kuona kwa namna gani wanabuni ubunifu mpya lakini na vianzio vipya vya mapato.
Mstahiki naibu meya ambaye ni diwani na mwenyekiti wa mkutano huo amezungumzia ubunifu na mipango yao ya baadaye katika kuongeza vyanzo vya mapato na kuhakikisha hoja zinazotolewa na waheshimiwa madiwani zinafanyiwa kazi kwa wakati.
Kwa sasa hivi tayari tuna soko letu lile, ijapokuwa ni mradi mkuu na wenzetu serikali wameliingilia hili kutusaidia kuona kwa namna gani watatusaidia kupitia mwenyewe Mheshimiwa Rais kutaka kuyawezesha haya masoko. Kwa tuna imani kubwa baada ya kupata soko letu lile la Mombasa tutakuwa tumepiga hatua kubwa baraza la manispaa ya Mjini, lakini pia kama tumepita pale kwenye soko letu la kwa Haji Tumbo, napo shughuli na harakati zimeanza na sasa tunaliendea mbio soko letu hili la Mikunguni. Haya kwa sasa ndo tumesha plani na watendaji wetu wako mbioni, lakini pia tayari baraza limeshaadhimia kwenda kukopa kiasi cha fedha kwa ajili ya kujiimarisha katika mradi mkubwa ambao utakwenda kukava pale tulipopunguka.
Kwa upande wake, katibu wa mkutano huo, mkuu wa idara ya mapato, uchumi na wajasiriamali Amina Simai Msaraka Pinja amesema kikao kimekwenda vizuri kwani wajumbe wamepata nafasi ya kuchangia taarifa na kutoa hoja zao.
Kwa ujumla kikao kimekwenda vizuri, wajumbe walipata fursa ya kuchangia na kutoa yale yote ambayo walikuwa wanahisi ni changamoto katika utekelezaji wa kazi za baraza. Masuala mengi ambayo yalitawala katika kile kikao ni swala zima la usafi, kama tunapojua kwamba jukumu kubwa la manispaa ni ukusanyaji wa taka au kuweka mji safi pamoja na kupendezesha mji wenyewe.
Baadhi ya waheshimiwa madiwani nao walikuwa na haya.
Sisi jukumu letu ni kuwasemea wananchi kwa yale ambayo yanajitokeza katika maeneo yetu, lakini kuwatetea kwa yale ambayo yamekuwa tukiona pengine hayafanyiki vizuri. Mfano kama mmesikia nimezungumzia swala la wananchi ambao wenye kipato cha chini, lakini nao wanahitaji kupata makazi bora, ambao wamekuwa wakijenga kozi mbili tatu, wanasimama mpaka baada ya miaka miwili mitatu, ambao tumeona wamekuwa wakipewa notice na wakitakiwa kuvunja au kusimamisha ujenzi. Tumeona ni majukumu ambayo tumewasemea kwa sababu wananchi wetu hali zao za maisha zinatofautiana. Wapo wananchi wenye kipato kikubwa, wapo wenye kipato cha kati, lakini wapo wenye kipato cha chini. Tumeona mjadala wa madiwani unazungumzia hususan wale wenye uwezo ambao wanajenga leo na kesho, huwa hawapewi notice kama hizi za kusimamisha, kwa sababu yeye akishaanza kujenga mpaka anamaliza. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambazo tumeweza kuwazungumzia wananchi ili kuweza kufikisha vilio vyao, kwa sababu tuko hapa japo tunaisaidia, tuko upande wa serikali, lakini upande huo huo tuko upande wa wananchi.
Kikao kimeenda vizuri, kiliongozwa na mwenyekiti wetu naibu meya mstahiki akiwa na dharura, yeye ndio mwongozaji wa kikao hichi. Masuala yote au michangio yote ambayo imechangiwa na hoja za wajumbe zile, maoni yaliyotolewa ya kwenda kufanyiwa kazi yataenda kufanyiwa kazi, lakini pia vile vile ambayo mengine ya kwenda kutekelezwa kwa kipindi hichi, basi tuna pia watendaji pia tumewaambia wajikaze, kwa sababu muda ambao tunakwenda nao ni muda mchache ambao uliobakia. Muhimu kikubwa zaidi tuelekeze utekelezaji uwe mwingi kuliko maneno.
Baraza la Manispaa Mjini limefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1,893,323,234 sawa na asilimia 72.5.
Manispaa Mjini kwa kipindi cha miezi mitatu, Aprili hadi Juni, Mwaka wa fedha 2023/2024 baraza lilikadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 610 laki 4 na 15, ikiwa shilingi bilioni 1 milioni 497 laki 665 elfu ni mapato kupitia vyanzo mbalimbali vya ndani na shilingi bilioni 1 milioni 112 laki 9 na 50 ni ruzuku kutoka serikali kuu kwa ajili ya mishahara, ambapo hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2024 baraza limefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 800 bilioni 893 laki 323 234 sawa na asilimia 72.5 ya makadirio ya bajeti. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 816 laki 513 na 80 ni makusanyo ya ndani sawa na asilimia 54.5 na shilingi bilioni 1 76 elfu laki 8 milioni 76 elfu laki 8 na 10 154 ni ruzuku ya mishahara sawa na asilimia 96.8 ya makadirio.
Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa Baraza la Manispaa mjini Unguja. Kilikuwa ni kikao cha robo ya mwisho wa mwaka wa fedha kutoka Aprili hadi Juni 2023 2024, ambapo wakuu wa kamati za mazingira, fedha na sheria wakapata nafasi ya kueleza mafanikio na changamoto katika maeneo wanayosimamia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.